Zungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma kamera Director Lunde. Nimemfuata Shabani Mpira Pesa. Wiki zilizopita alitamba akisema yeye anaenda kufuzu kule kule Bravos kule Angola, lakini matarajio yametarajiwa, Simba Sports amefuzu kwenda hatua ya robo finali. Shabani Mpira Pesa naona amenawili kabisa t-shirt yake nyeupe. Na tulishuhudia mchezo mwingine Young Africans nao wameondoka na pointi 3 kule Mauritania. Bado na mchezo mwingine muhimu Benjamin Mkapa. Tuanze na Simba Sports Club baada ya kufuzu kuingia hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu anisaidia na kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Jumapili yetu imeisha tukiwa na furaha, tunafika Jumatatu ambayo ya wiki ya vijana wetu kwenda shule, na sisi wazazi tumefurahi. Simba imetupa raha sana jana baada ya kuingia robo finali kwa mara ya 6 mfululizo.
Hongera kwa kuingia robo finali.
Nashukuru sana, hata kama bado malengo yetu hayajatimia, lakini kwa hilo kwanza tunashukuru, sababu Mwenyezi Mungu anasema unachokipata mwanzo ndo unashukuru, kingine ukikiomba ukipata utakishukuru zaidi. Lakini tulichokipata cha sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna maneno mengi yalisemwa, lakini tumeona ukubwa wetu umeonekana kwenye hatua hii. Hatujamaliza mchezo mmoja ambao wa nyumbani, lakini target yetu ilikuwa nyumbani kushinda mechi zote, ugenini tupate hata pointi 3, lakini ugenini tumepata pointi 4, tumepoteza pointi 3. Tumepoteza pointi zingine ambazo tulifungwa na Constantine. Lakini kwa pointi 4 tulizopata ugenini tumeboost na pointi 6 za nyumbani, tumekuwa na 10, na bado tuna mchezo mmoja mkononi ambao ni mchezo wetu wa mwisho wa 6, na huo inshallah matarajio yetu, malengo yetu ni kila mechi ya Benjamin Mkapa tunapata matokeo, na ukubwa wetu ili ujulikane, lazima mechi dhidi ya Constantine tumuoneshe kwamba sisi ndo Simba Sports Club na ni wakubwa katika kazi hizi, lazima lile kundi tuongoze.
Tuanzie hapa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa jana. Tuliona Simba Sports Club katika 45 cha kwanza Simba aliweza kuruhusu goli. Mpaka tunaondoka cha kipindi cha kwanza Simba ameweza kufungwa. Tuzungumze dakika 45 za kwanza. Wana Simba mlikuwa kwenye hali gani baada beki Kisiki Che Malone Fondoh kuchoma na kumgaia mchezaji wa Angola Bravos kupata goli
Simba kwa kusema kweli kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, kila idara. Beki zetu zilicheza sawa sawa, viungo wetu walicheza vizuri, Yusuf Kagoma tumeona mbele wakacheza kwa plani wa kiukubwa kuhakikisha wana waheshimu Bravo, kwa sababu na wenyewe walikuwa bado wana mategemeo kwamba wanaweza wakafuzu kwa kushinda mechi yetu na mechi ijayo labda atapata matokeo, lakini tukaonesha ukubwa wetu, lakini makosa ya kimchezo ambayo yamefanywa na beki wetu Che Malone Fondoh, makosa makubwa yaligharimu timu yakawatoa mchezoni wachezaji wetu. Sio sisi mashabiki tuliokuwa nje, hata wachezaji wetu. Nadhani baada ya lile goli walitoka mchezoni. Kwanza ile mechi kwetu ilikuwa muhimu, lakini la pili limefanyika kosa ambalo wao hawakulitegemea kama inaweza likafanyika kwa dakika zile. Kwa hiyo upande fulani wachezaji wetu tuliona kuna wakati kama alitoka mchezoni, mpaka sisi mashabiki tulikosa amani na furaha. Lakini kwa ukubwa wetu wachezaji nadhani walifanya kikao chao cha dharura cha kuambizana kwamba kitu gani tufanye, mwenzetu kashafanya makosa, tusizidi kuendelea kutengeneza makosa mengine, lazima tuweze kutulia chini ya mwalimu wetu Fadlu Davids. Nadhani kuna ujumbe aliwapa, basi wachezaji wetu wakatulia kweli, tukaenda half time tukiwa tumeongozwa goli 1-0. Lakini baada ya kutoka kule nadhani walitulia zaidi, walitulia mno, sababu wale jamaa kipindi cha pili walirudi na pressure kubwa, lakini wachezaji wetu kwa ukubwa wao walitulia. Then tukabahatika baadaye tukaja kupata goli la kusawazisha. Ndio ilikuwa lengo letu, goli letu lirudi tuweze kupata sare ili tukamilishe kile ambacho tulichokifuata. Baada ya lile goli wachezaji walicheza kwa attention kubwa, mechi imeisha, matokeo 1-1, tunakuwa na 10, Bravo ana 7, anayetuongoza 12. Kwa hilo ni wapongeze benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote, lakini niwaambie mashabiki, Che Malone Fondoh anarudia makosa, lakini sisi hatuchezi, yeye ndo anacheza.
mara nne mfululizo.
Sisi mashabiki tunaomba mwalimu na benchi la ufundi lote Na wachezaji wenzie wakae chini na Che Malone Fondoh. Inawezekana kuna vitu labda haviko sawa sawa katika kichwa chake, wakae naye wazungumze naye. Sisi tunampenda beki wetu kwa sababu kuna makubwa zaidi kayafanya na haya zaidi na kayafanya makubwa kuliko haya yanayojitokeza sasa hivi. Hatuwezi kumpa hukumu ya moja kwa moja kwa sababu Simba ina utaratibu wake, ina viongozi na ina benchi la ufundi ambalo linaongozwa na mwalimu wetu Fadlu. Wakae naye chini Che Malone. Inawezekana kuna kasoro ndogo ndogo, binadamu kila mtu ana kasoro zake, kila mtu anatoka nyumbani kwake. Unaweza kutoka nyumbani kwako umechukizwa na familia yako, then mkeo au mtu mwingine yoyote, lakini ukaja huku lile kosa lililotoka nyumbani likaja kukosti mpaka huku kagombana na watu wengine wa nje, lakini watu hawajui nyumbani kwako kuna tatizo gani. Kwa hiyo inawezekana Che Malone kuna sehemu ana tatizo, kwa hiyo lile tatizo linamwathiri kwenye kichwa chake. Lakini mpira wetu wa Tanzania umejaa chuki na fitina nyingi ambazo hazina faida. Ili tunaomba viongozi wetu wakae na Che Malone Fondoh, mchezaji mali yetu na mkataba na sisi, wamchunguze kama kuna sehemu anajaribu kupitisha mianya ili tuweze kuharibikiwa, basi mchezaji huyu mimi nasema waweze kumfanyia uchunguzi, wamuweke katika level iliyokuwa sawa sawa. Akishindwa basi kuna timu zingine aende, kwa sababu design ya Che Malone Fondoh unakuja sasa hivi kama ndo kama design.
Kuna chuki gani Shabani?
Chuki zipo, tumeona kuna watu Tanzania wao ndo wanaharibu mipira yetu. Huo ndo ukweli. Lakini ukisema utakuwa unaonekana mbaya. Wachezaji wengi wanakuja Tanzania wakiwa bora, lakini wanashawishiwa na hao watu kwa maslahi yao wacheze chini ya kiwango, au mchezaji aifanyishe timu yake ifungwe kwa manufaa ya mtu mmoja au watu wachache. Lakini Simba waga tunaangalia mpira wa nchi nzima na ukanda wetu wote wa CECAFA, tunabebaje hili swala la kimpira. Swala la kumrubuni mchezaji acheze chini ya kiwango au afanye makosa ambayo hayana faida, hilo Tanzania lipo na
Wewe Che Malone analugumiwa na watu.
makosa manne yanayofanana tunapata hofu. Hatuweki dauti ya moja kwa moja kwamba kweli anarubuniwa, lakini kuna vitu ukiviona tu kwa macho unajua kwamba huyu mchezaji sasa hivi ana shida fulani katika nafsi yake au ana kitu fulani kiko nyuma yake. Sisi mashabiki wa Simba tushaenda kupata hofu dhidi ya Che Malone Fondoh kwa sababu makosa kama yale anayarudia mno. Kwa mfano
Shabani, watu wameenda mbali zaidi wakizungumza Simba imefuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini licha ya Che Malone Fondoh kufanya makosa haya, watu wanakuwa na doubt safu ya ulinzi kwa sababu ya Simba. Kwa staili hiyo Simba inaenda kaisha hata robo wenyewe, kwa mashabiki wa baadhi wa mashabiki wanavyosema hivyo.
kwenye mpira makosa yanafanyika na kufuzu hilo ni swala lingine. Hata tulivyopangiwa makundi tuliambiwa si hatuwezi kupata hata pointi 2. Lakini mwisho wa siku kundi letu si tuna pointi 10, anayeongoza na 12. Na nia yetu tumalize mechi ya mwisho na anayeongoza tunacheza naye Benjamin Mkapa, mwisho wa siku tuna pointi 10. Kwa hiyo maneno ya kila mtu waga anazungumza mwenyewe. Sisi Simba tunajua mpira gani tunacheza. Hatuwezi kucheza mpira kama vile mpira anaocheza anayecheza Lipuli au anaocheza Pamba. Sisi Simba tunacheza kikubwa. Tunajua maana ya mpira wa klabu bingwa na shirikisho inabidi ucheze vipi, na ligi ya ndani unakuwa unachezaje. Kwa hiyo kama kuna mtu ana doubt kwamba Simba walipofikia na ndo mwisho wao, hata huko mwanzo wakati tunaanza kwenye raundi za mwanzo alisema hivyo, ila sasa hivi tunaenda kuingia robo. Na katika nchi yetu ya Tanzania timu zilikuwa 4 zimebaki 2. Katika mbili hizi wa kwanza kufika robo finali ni Simba Sports Club. Kwa hiyo huwezi kusema Simba ni dhaifu. Yaani itakuwa wewe sasa ndo kichwa chako dhaifu kuliko Simba. Tukaja kuishia robo. Sasa kama hizi mechi tulizoshinda tulizofanya mpaka sisi tumepata pointi 10 Simba tumeshinda. Leo utasemaje tunaenda kuishia robo? Kwa hiyo inaonekana hawa sio Simba, wana nyuso za Simba, lakini mioyo yao ni mapaka wa kwenye majalala makubwa. Hao sio Simba, hamna Simba kwa hivyo. Simba nguvu moja. Lazima tupambane wote kwa nguvu moja tupate matokeo. Matokeo tunayoyapata ni umoja baina ya viongozi wa makao makuu, wa mkoa, wa wilaya na wa matawi na mashabiki wengine wote wa klabu ya Simba wanaoitakia mema klabu yao. Kuna washabiki wengine wakiona nyinyi waandishi wanataka kulopoka vitu vyao vya ajabu ajabu katika kamera zenu. Hawa tunawachukia. Na mimi niwaambie ukweli, tunawachukia kwenye maisha yetu ya mpira. Simba ni klabu ya mpira. Simba hatujafanya vibaya. Timu yako inafanya vizuri unaenda kuibeza. Tulipofikia tumewafunga watu, tumefikia hapa katika hatua hizi. Katika hatua hizi Muda mrefu tulikuwa tupate matokeo hayo. Kwenye mechi 5 tumepata pointi 4 ugenini, tumepoteza pointi 5 katika pointi 9. Tumepata 4, tumepoteza 5, tumefungwa 1, tumetoka sare 1. Tumecheza nyumbani 2, tumepata pointi 6. Unasemaje timu yako mbovu? Ila makosa yanafanyika, tumeona sio Simba. Makosa wanafanya mpaka kina enzi hizo kina Gerard Pique. Tunaona mabeki wa Manchester United, club bora Ulaya, tunaona wanafanya makosa. Kwa hiyo kosa likifanyika Simba, basi timu yetu yote mbovu haiwezi kwenda robo finali.
Shabani, tuanzie hapa. Jana tumeona kiwango cha Leonel Ateba Mbida baada ya kuipatia Simba ushindi wa bao 1-0 na kuchukua alama tatu, kuchukua alama moja, kuongoza kuwa nafasi ya pili katika kundi na kuwa na alama 10. Unazungumzaje kiwango cha Leonel Ateba Mbida baada ya jana kukionyesha Simba kupata goli lake la muhimu kabisa, kupata suluhu pale nchini Angola?
Ateba mchezaji wa klabu ya Simba na ni namba 9. Asili yake kufunga. Kakosa nafasi nyingi, kwa masikitiko makubwa tulikuwa tunasikitika, tuseme ukweli. Tulikuwa tunasikitika kwa sababu nafasi yake na kazi aliyoifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa kama tumemchukia kwa sababu mipira mingi ya kudondoka katikati ilikuwa inadondoka, lakini yeye wakati yuko mbali na eneo lake la majukumu yake. Lakini baadaye nadhani baada ya kutoka vyumbani mwalimu alimwambia mpira unapodondoka lazima kuna kitu ukifanye. Kweli kafanya vile tu, tumeona katika gongo ile piga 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 na kupige, alikuwa katika eneo lake sahihi, kapata mpira kapiga, akatusawazishia goli. Ni mchezaji wetu na ile ndo kazi yake anatakiwa aifanye, na tunamsupport, na sio mchezaji mbaya, na tunamuunga mkono, yuko vizuri na tunamjua kabisa kazi yetu anaifanya kwa 90%. Lakini nadhani kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanafanyika, ndo kama alofanya Chama Mfondo. Kuna vitu vidogo vidogo, mpira unapodondoka kwenye box lazima namba 9 uwe katika eneo lako la tukio. Tumeona Kibu Dennis analeta madhara si chini ya mara 3 mara 4, mipira inaenda ina hang pale katikati, namba 9 kuna kumalizia hakuna. Lakini baadaye alijirekebisha akapata goli, na tumwambie tu tunamshukuru kwa matokeo yao. Inshallah tumeambulia pointi 1 na ndio imetufikisha hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho.